Basi sawa, acha mimi niwaishe hawa.
Haya, bye watoto wazuri.
Eh.
Haya, baini eh.
Haya mamu, Bye.
Be. Haya.
Ulivyo na macho kuniita, so siku so mchana saa 6, licha kwepo pepo baridi, joto lako linanifaa.
Mbona juzi umeondoka kwa hasira? Simu zangu pokei, SMS zangu jibu kwa nini?
Nilitaka nikupe muda wewe na kaka yako mweke mambo sawa.
Panju, hakuna cha kuweka sawa. Nakupenda na siwezi kukuacha kwa sababu ya maneno ya kakaangu.
Nakupenda pia Samu wangu, ila nina wasiwasi juu ya kaka yako, maana nimemwona alivyokuwa na msimamo. Sijui kama atakubali haya mahusiano yetu.
Kuhusu kakaangu usijali, niachie mimi, nitamaliza mwenyewe.
Oh. Kwa hiyo pale ndipo anapoishi huyo muuza maji, si ndivyo?
Yeah, ndo pale kiongozi.
Pole sana. Unajua mimba za kwanza huwa zinasumbua. Kwa hiyo jitahidi kula matunda, kula chakula kwa wakati, na kingine punguza stress.
Ken, yaani tokea umeondoka jana, leo ndo narudi. Hujui nimekula nini na hujaacha pesa yoyote humu ndani.
Fina, usiniharibie mudi. Hapa nimetoka kufanya shopping. Nataka niingie ndani huko nijaribishie nguo zangu. Halafu kingine, mambo ya umekula au ujara yote yapo juu yako. Wewe si una mikono miwili, si una miguu miwili? Umeshindwa nini kujitafutia chakula?
Hivi umesahau kuwa wewe ni mwanaume humu ndani? Alafu mimi ni mjamzito. Haunihurumii?
Kama unataka huruma, nenda kwa huyo aliyekutia mimba. Eti na mimba, usinisumbue. Alafu kingine, hapa sio muda ili geto na kuachia. Naondoka naenda zangu huko.
Unasemaje wewe?
Habari ndo hiyo. Hivi wewe ukinitazama mimi ni wa kuishi mazingira haya? Haya mazingira ni ya kuishi akina Mawesi na akina Panjuani ambao wamezoea kusukuma mikokoteni ya maji usiku na mchana, jua lao, mvua yao. Usiwafananishe na mimi. Mimi ni mtu mwingine.
Ken, wewe ni mjinga sana. Yaani hata kama ni umaskini jeuri, basi wewe ni umezidi. Mpumbavu mkubwa wewe. Sijawahi kuona mwanaume mpuuzi kama wewe. Malaya mkubwa wewe.
Kwa mimi malaya? Mimi malaya nakuuliza? Mimi na wewe tuna tofauti gani? Wewe ulimchiti mpenzi wako ambaye amekupokea ndani kwa mikono miwili, ukatembea na mimi. Halafu leo unaniambia mimi malaya. Tena wewe ndo malaya mbwa wewe.
Haya manyanyaso, haya mateso, dharau na dharau langu jasho, inaniumiza, inaniumiza. Uko nako kwenda kubaya, unagusa hisia zangu, unaotafuta ni ubaya, unagusa mboni zangu.
Wewe Kipala, umerudi hapa muda gani?
Najisikia vibaya sana mke wangu. Nashindwa kuelewa sijui shida nini.
Umeanza mambo yako eh? Umetafuta visababu vyote, umeona usingizie ugonjwa. Ili mradi tu usiende kazini, si ndivyo?
Hapana mke wangu. Serious, najisikia vibaya. Yaani nashindwa kuelewa. Sijui UTI.
Kumbe ni jambo la serious hivyo. Shida ni nini?
Hata sijui shida ni nini. Nilivyokuwa pale ofisini ghafla nikaanza kusikia kizunguzungu na mwili wangu kuishiwa nguvu. Nikaona nirudi kuliko kuanguka kule katika ofisi za watu.
Pole basi, ngoja nikufanyie mpango wa dawa. Ila tuelewane jambo moja. Ukishapona tu lazima urudi kazini, maana nakujua tabia zako.
Asante sana mke wangu kwa kujali. Na nikuhakikishie tu, nitakapojisikia sawa nitarudi kazini.
Mwana wangu kotingi, mwana wangu kotingi, mwana wangu kotingi, mwana wangu kotingi. Alinyoko alinu lino, vikwilili vya muvitonga. Alinyoko alinu lino, vikwilili vya muvitonga. Ah eh eh ah eh. Ah eh eh ah eh. Panyi padinde, kuchanya kutali. Diena diena, sandikalaga diena eh. Panyi padinde, kuchanya kutali. Diena diena, sandikalaga diena eh.
Naona unapambana.
Ndiyo shangazi, acha kazi iendelee.
Ni kweli. Siku zote Mungu hamtupi mtu mwenye nia ya kweli. Na imani kupambana kwako ndio mafanikio yako.
Nashukuru sana shangazi, hasa kwa jinsi ambavyo umekuwa ukinipa moyo. Kila nikianguka unaniinua, kiukweli nafarijika. Hata mimi natamani Mungu anijalie niweze kupata watoto na kufurahia kama watu wengine wenye ndoa zao.
Usijali mwanangu, utapata watoto kwa nia uliokuwa nayo. Mungu atakusaidia. Na mimi nakuombea dua upate mapacha hao. Mmoja uniletee mie nije nimlee.
Ah, wanne shangazi, si litakuwa jaka la moyo tena hilo. Haya, sawa, ikawe heri.
Hamna, mmoja mtamleta huku, nitakuja kumlea mie.
Haya.
Basi maji haya. Ukimaliza utaweka humo hiyo dawa.
Haya, asante. Ah, shangazi samahani. Nilikuwa namuulizia mjomba Kihangaiko, maana na muda sijamuona hapa, sijui atakuwa wapi.
Ah, mjomba wako saa hizi yuko kwenye mgundu wa boda boda na kunywa kahawa.
Na mjomba kwa kahawa?
Ndio maana anakuwa mweusi ule. Kila kukicha anazidi kuwa mweusi. Aya bwana mkwe.
Mjuba! Mambo sio kawaida ya kufunga geti. We Mjuba! Ameenda wapi? Mjuba!
Dada samani. Sasa hizi.
Salama.
Nimekusikia unagonga mlango kwa muda mrefu sana. Kama na shida na Mjuba pamoja na mkewe hawapo, wamesafiri.
Wamesafiri?
Ndio. Takriban kama wiki mbili wameelekea mkoani. Basi sawa, acha nikuache.
Yaani mjuba Mariamu, haki ya Mungu sitawacha salama. Sitawacha salama kabisa. Na hakikisha nitalipiza kwa kifo cha mwanangu. Na hiyo ndoa yenu nitaisambaratisha.
Keni mpenzi wangu, mbona unakuwa mbinafsi kiasi hicho? Unajua kabisa hali yangu, lakini umeamua kula peke yako na kuniacha mimi niteseke, ilhali unajua kabisa mimi tokea jana sijala. Basi naomba unisaidie hata shilingi 500 ili nikanunue vitumbua nije nile.
Saizi ndio umeona umuhimu wangu eh? Sasa nikwambie, pesa ninayo na sikupi. Nilishakwambia nenda kwa Mawese, mimi sikufai.
Hivi unajua kama haya yote ninayopitia ni kwa sababu yako? Laiti ningekuwa kwa Mawese, nisingepitia mateso kama haya.
Siku zote mchuma janga hula na wakwao, na ukiyakoroga sharti uyanywe. Halafu kila ninachokifanya unalalamika, kila ninachofanya unalalamika. Nilishakwambia fanya kazi, acha kulalamika, kila mtu ashinde mechi zake.
Hivi unayoyafanya unahisi yako sawa, au nadhani labda sioni maumivu? Sawa na matatizo, ila dharau sio dawa. Kwani mimi sina moyo mpaka nisione wivu? Haya manyanyaso, haya mateso, dharau na dharau langu jasho, inaniumiza, inaniumiza. Uko nako kwenda
Ndio mpenzi wangu, nimefika salama.
nagusa hisia zangu, unaotafuta
Yes, ni nzuri. Kiukweli nimezipenda. Hongera sana, unajua kuchagua. Ndio. Nakupenda sana.
Pole na safari.
Asante. Namshukuru Mungu nimefika salama.
Lakini baby, mbona umekuja bila taarifa? Hata kunipigia simu?
Baby, hapa si ni kwangu. Nimeamua tu kukufanyia surprise.
Hata kama mpenzi wangu, lakini mimi sijakuzoea hivyo. Nishazoea kawaida yako, ukitaka kuja lazima upige simu ili nikuandalie chochote kitu. Ona sasa, umekuja bila taarifa. Si ungeniambia hata mimi nikuandalie chakula.
Nashukuru kwa kuonyesha kunijali. Ila kama ningekuwa na uhitaji wa chakula ningekuandaa. Na sasa kwa sababu sikukuandaa basi uhitaji wa chakula sina. Najua kwa sasa utakuwa na hamu ya kuongea na mimi, kwa sababu ni muda mrefu sana sijapata nafasi ya kukaa nawe tukazungumza. Kulingana na harakati zangu za kimaisha. Leo niko hapa, kesho niko kule. Leo niko mkoa huu, kesho niko mkoa ule. Ila nikutoe wasiwasi. Leo nipo kwa ajili yako. Kwa sasa nahitaji uniandalie maji. Nioge kisha nipumzike. Nikiamka tutazungumza.
Sawa. Acha nikakuandalie maji upumzike. Maana nataka kuangalia kweli umechoka mpenzi wangu. Sawa.
Nashukuru. Nashukuru kwa sababu wewe ni mwanamke mwelewa sana. Na nakupenda.
Nakupenda pia.
Naona taa za kijani, magari yameruhusiwa, nikicheki dirishani naona ametumwa njiwa, naiona future. Naiona future chewaso sio 45. Bange kwetu ka sausage. Hamna hiyo. Sisi ndo wauni 45. Wauni yote peponi. Makaburi kwetu matuta. Chewaso sio. Naona taa za kijani, magari yameruhusiwa. Sasa ukaje? Kwa nini ningesema naona taa nyekundu, magari yamesimamishwa, nikicheketi mbele na muona demu Anifa akinishiketi bega katikati ananitingisha. Ila 45 si atuenda fi mapenzi. Sisi 32. Chekelea maovu. Mbona unaingia bila hodi kama kimbunga wakati 45 nimechili sebleni?
Kwa hiyo wewe unajifanya mgonjwa. Yaani mke wako anahangaika huku na kule kukutafutia dawa, kumbe mwenzetu ni mzima kabisa.
Zoya. Zoya. Hakuna haja ya kuingilia mambo yangu. Mimi 45. Bora uingilie mambo ya 32 wachekelea maovu. Mimi anytime and everything naweza nikatoa utumbo wa mtu hapo. Kwa hiyo hakuna haja ya kufuatilia mambo yangu Zoya. Hata mke wangu akihangaika, huo ni wajibu wake kunihangaikia mumewe. I understand?
Mjomba, hicho unachokifanya kwa mke wako sio kitu kizuri. Unataka upate mwanamke wa aina gani wewe?
Keep quiet. Shen's type, just do it or in your do see tomorrow. Fenshinash. Mimi ni mjomba wako Zoya. Hicho kitu ambacho unachoongea unaenda kunivunjia heshima. Alafu wewe mimi ni ndugu yako, ulitakiwa uwe upande wangu. Upande wa Emi anakusaidia nini? Emi nani yako? Bibi yako? Babu yako? Na wewe unaanza uchawa ndani ndani kama wa bibi ndimu sasa. Na hata kama huyo Emi ikitokea afanye nini afanye nini, I'm going for you. Wanawake wapo wengi sana mtaani.
Hapana, hili ni lazima nimfikishie mke wako. Haiwezekani mtu mzima alafu ujifanye unaumwa.
Na sio lazima umfikishie. Hata ukichelewa mimi mwenyewe nitalifikisha kabla yako. Alafu mimi ni muuni Zoya. 145 wanangu wa Vingunguti Farujeuli, watoto wa Karakata, watoto wa Kiwalani mpaka Buza. Wakisikia usnichi wako Zoya, wanaweza kukutia kisu cha tumbo. 45 sisi. Alafu wanawake wapo wengi sana. Nitaoa mwanamke mwingine nitatia ndani. Who is him?
Kipara.
Oh. Kizunguzungu jamani.